Happy yuko na nimeambiwa ni meneja, lakini atajitambulisha baadaye ana play part vipi, ni washikaji ama ni vipi? Tuanze kwa Happy. Happy, uko poa?
Niko poa kabisa.
Usiku wa leo mwaliko kwenye shughuli ambayo ni ya Nandy. Ehe, kuna lolote unalifahamu? Labda tuanzie hapo.
Of course, mimi ni mwalikwa kama waalikwa wengine, so kiukweli kinachoendelea sikijui mpaka sasa hivi. So maybe tusubiri mpaka Nandy mwenyewe atakapoamua kutuambia ni kitu gani ametuitia hapa. Yes.
Unafanya kazi nzuri sana kwenye muziki.
Asante.
Tunafahamu Watu Feki ilikufungulia njia na ngoma nyingine zilizofuata. So far maendeleo yako na mafanikio ambayo umekuwa unayapata, unajipimaje na unajiona vipi?
Mi naona niko vizuri na by the way mashabiki zangu wananipa jeuri sana kwa sababu wananisupport kila siku.
Okay.
Yes.
Kuna challenge ambazo umezipitia zimekufanya ukaanza kuona muziki mnamo changamoto sana.
Una challenge zipo lakini sidhani kama ni sababu ya kunifanya nikate tamaa. By the way, naona ni kitu ambacho ni chachu ya kuniongeza kuendelea kufanya music zaidi, kwa sababu nilikotoka na hapa nilipo, naona hapa nilipo ni pazuri zaidi.
Mwanzo wa wasanii ambao wanakuwa kwenye muziki unakuwaga ni mgumu, hasa wakiwa wanakosa ushirikiano kutoka kwa wale ambao tayari wako kwenye muziki muda mrefu. Happy kwake imekuwaje wasanii wakubwa kwenye namna ya kushirikiana nayo, wewe kutaka kuomba kolabo, kama sio kolabo labda hata kwenye maisha ya kawaida tu na washikaji ambao ni list ya wasanii wakubwa?
Yeah, of course tunaishi kama marafiki. Wale ni dada zangu wametangulia, kuna vitu vingi mimi najifunza kutoka kwao, lakini pia wamekuwa yani wamenikaribisha vizuri, sio kama ambavyo pengine watu walikuwa rumors zile ambazo nilikuwa nikisikia kwamba watu hawapendani na nini na nini, sijakiona hicho kwa upande wangu kwa kweli.
Okay, sawa. Hapo kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao tayari ushafanya nao kazi.
Yeah, of course.
Tuachana na project ambayo pia mlifanya na ya Boss Jokate. Kuna project ambazo pia labda pengine sisi hatujazisikia, mlisha rekodi labda na Nandy ama na Zuchu ama msanii yoyote wa kike.
Mimi nimeshafanya kazi na wasanii wenzangu wa kike, lakini kwa sasa hivi kuongea hiyo ni exclusive, kitu ambacho siwezi kufanya kwa sasa hivi. Wakati ukifika sahihi tutaongea, tutaita press kama hivi, tutaongelea hizo project. Yeah.
Okay, Vida amekuuliza kuhusiana na ngoma yako ambayo ilikuleta sana mjini. Comment za mashabiki ni kwamba watu wanadai kwamba Happy ameshindwa kutoa ngoma ambayo ilimtoa ikamfanya arudi kama ambavyo amekuja mara ya kwanza. Una prove wrong nini mashabiki zako ambao pia wenye mindset kama hiyo? Labda kuna project ambazo zinakuja zingine ni kali zaidi ambayo pia ulishafanya.
By the way, hakuna kitu kama hicho kwa sababu mimi sifanyi mziki wa trend. Mimi nafanya mziki ambao unaishi. Hata kama siku nikitokea sipo, watu watakumbuka Happy alifanya kitu fulani. So haina maana kwamba huo mziki wa trend mimi siwezi kufanya. Umeona? Au kuhakikisha tu kila siku nakuwa pale na trend trend. It's not about trending. Mimi naangalia sana legacy ya kitu ambacho nakifanya. Na by the way, kila mtu ana watu feki yake, you know? Hata wasanii wakubwa kuna nyimbo ambazo wameshindwa pengine kufikia malengo ya zile nyimbo ambazo ziliwatoa watu wakawatambua. So by the way nashukuru Mungu, mwendelezo ni mzuri na mapokezi bado ni mazuri. Kikubwa pale ambapo tunakosea tunajifunza, pale ambapo tunaweza tunafanya. Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto kabisa.
Okay, speaking about ngoma ambazo muziki ambao una trend. By the way, tunafahamu pia muziki ambao sasa hivi una trend ni muziki wa mapiano. You mean kwamba Happy tusitegemee kabisa kumsikia hata siku moja akifanya ngoma za mapiano?
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo, lakini nimehisi pengine kwa upande wangu wakati wa kufanya mapiano pengine bado. Though tusiongee sana kwa sababu inawezekana ikawa ni kesho au kesho kutwa.
Okay, sawa Happy. Huyu uliongozana naye ni nani?
Anaitwa Neema Kidoti. Yeah, she's my sister. I mean, kwenye industry, tumekutana kwenye industry, ni watu ambao tunaelewana, tuko karibu sana. By the way, ananisupport sana. Ni mtu ambaye anafanya challenge za wasanii mbalimbali, lakini pia kama nilivyokuambia atajieleza mwenyewe. Yes.
Okay.
Kikubwa zaidi, yes.
Mike hizi hapa, Neema Kidoti, kwa wasiokufahamu.
Kwa majina naitwa Neema Kidoti, ni mtengeneza maudhui mtandaoni almaarufu kama content creator. Yeah.
Okay, na umekuwa umefanya kwa muda gani so far?
Content nimeanza kufanya kuanzia 2021. Yeah.
Mnalipwa na wasanii mkiwa mnafanya ama mnafanya for the love?
Tunalipwa. Hamna mtu anaweza akafanya kitu bure. Tunalipwa. Yeah.
Na za Happy pia unalipwa.
Be?
Na za Happy pia unalipwa.
Happy ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu, kwa hiyo siwezi nika
So ni kazi official ambayo unaiona kabisa kwa sasa hivi kibongobongo, unaweza ukabaki kuwa content creator na maisha yakaenda.
Yeah, ni kazi nzuri sana. Yaani content creator ni kazi nzuri sana kwa sababu inatulipa.
Na by the way mimi ndo msanii pekee ambaye ameapa atanifanyia hivyo, kwa sababu baada ya kufanya kazi na mimi kuna vitu vingi sana ambavyo I mean, kuna njia nyingi sana ambazo zimefunguka kupitia kufanya kazi na mimi. So yeah.
Okay.
Lakini mimi nalazimishaga kumlipa, hataki.
Mimi sitaki.
Sasa kwa kumalizia, kwa muonekano na hicho unachokifanya, mtu kwenye mahusiano yako anaichukuliaje hiyo kazi yako?
Mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano ananisupport sana. Yeah, of course saa nyingine anakuwa ananishoot. Kwa ni mtu ambaye ananisupport sana kwenye kazi yangu, maana mimi nafanya kazi, anaona bidii yangu kwenye kazi ambayo naifanya. Yeah.
Sawa.
Okay, Happy, mimi na swali moja nisipokuuliza nitakuwa nisiwatendee haki mashabiki zako. Lakini pia hata mimi tunazunguka zunguka tunakutana na baadhi ya rumors ambazo zinazungumzwa juu ya Happy. Happy wanasema kwamba ni moja kati ya wasanii ambaye pia ana ego. Yaani sio mtu ambaye pia unaweza kumchukulia kirahisi rahisi, anajisikia. Tunaiwekaje hiyo vipi?
Oh.
Tunaiwekaje hiyo clear?
Sorry kidogo. Mimi kwa upande wangu ambacho naweza nikasema, unajua kila mtu ana choose namna ya kuishi. Si umeelewa? Maybe kwa upande wangu hiyo ni defensive mechanism ambayo nimejiwekea. Kwamba mtu kuna ile appearance ya ukali ambayo natembeaga nayo, watu wanaweza kuhisi Happy sio mtu wa kawaida kabisa, sio mtu wa kucheka cheka. Lakini mimi ni mtu funny, yani napenda sana matani, afu mimi ni Msukuma, kwa hiyo mimi ni mtu wa matani sana. Ukinikuta ame nyumbani sio Happy ambaye unaniona kwenye nani nikiwa kazini.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hii ya ego ni kweli.
Hapana kabisa.
Huo ni uongo.
Mimi sina ego. Na ni kitu ambacho sipendi by the way, sipendi kuwa na ego.
Lakini unasikia watu wanazungumza.
No, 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 no. Kwanza wewe ndo mtu wa kwanza.
Mimi nazisikia.
Inawezekana umesikia kwa mtu mmoja, kwa hiyo fanya tafiti. Maybe watu wanaonijua ni rahisi kukuelezea. Kwa hiyo unajua mara nyingi usijiongelee sana wewe kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuongea badala wako.
Okay.
Yes.
Asante sana Happy.
Shukrani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.